Jina naitwa Evelyn Akinyi, niko na 18 years. Tuko watano kwetu, tuko na mamangu, hatuna baba. Hapa ndio mtoi hulala.
Hapa ndio penye Roda anakaa.
Venye mimi huyo chali ali engage tufanye sex. Sa hadi mi niliitikia tu juu saa zingine tulikuwa tunalala njaa. Sa alikuwa ananipea do ndio tunajisaidia nayo. Madhe pia alikuwa anajua huo kijana, lakini juu hakukuwa na otherwise alikuwa ananiuliza nimetoa wapi do, namwambia ni chali yangu amenipatia. Time yenye niliambia huyo chali nina ball, aliruka akasema ye ball si yake. Na alienda exile kabisa. Na juu watu waliniambia nikitaka nirudi shule nikafanya abortion ndio nirudi shule. Nilikuwa nataka kutupa mtoi, lakini George alikuwa anakuja ananiongelesha. Wakati babangu alikufa, vijana walijaribu kunidanganya sana wanioe, lakini nilikataa nikakataa. George, mamangu na hata watu wengine waliniongelesha na waliniambia nisitoe juu sijui mtoto wangu atakuwa nani in future.
Ni venye nimekushow the bad and the good ni wewe uko nayo kwa mkono yako. Ni wewe ndio utachagua ile una feel is good, but haimaanishi ukipata ball that is the end of life. Unasikia?
George alijaribu kuniongelesha nisiolewe. Mamangu aliitikia kunilishia mtoto. Madhangu huuza tu nyanya, ndio anatulipa nao fee, nyumba na ndio anatubuyia nao chakula. Saa zingine mother huku amekosa do, kula tu once jioni, ama akikosa pia tunalala tu hivyo. Kwa vigumu sana ku breastfeed mtoto, inabidi tu saa zingine nampe uji. Sifanye muma akilala. Ningependa mtoi wangu akuwa mkubwa, nifanye tu kazi ya mkono, hata kama ni hiyo course ya kushuka, ndio niweze kusaidia madhe pia. Na siwezi rudia tena mistake yenye nilifanya. Sister yangu pia huenda Toto Club, wanaongeleshwa na George. Juu wao pia walikuwa washaanza kuingilia hizi vikundi za watu wabaya wabaya. George aliwaongelesha, nikaona hiyo tabia imechange juu hadi mi niliongelesha juu ya shida yenye nimepitia. Nashukuru sana Toto Club kwa hiyo kazi yenye wamefanya. Juu saa zingine husaidia au masista zangu kama tumekosa hata vitabu.